Nitamuita Sheikh Muhammad Kosel, yeye kama ana maneno mawili matatu na yeye aseme. Alafu baada ya hapo amkaribishe Al-Allama Sharif Said Ahmad Al-Badawi hapa, amkaribishe sasa, yeye ndio mgeni rasmi na yeye aseme neno. Baada ya hapo kuna funguo ambao kwamba utakabidhi kwa msikiti au kwa mdhamini, kwa mdhamini. Sasa kama kuna takbira, kama kuna nini, ahlan wa sahlan, huko tena sikuingilie. Sheikh Muhammad, tafadhal ma'juran.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mimi kazi yangu ni kumkaribisha Sharifu. Sina maneno, sizungumzi chochote, ila nitazungumza maneno mawili aliyosema al-Imam Malik. Imam Malik asema, utulubul ilma talaban la yadhurru al-ibada wa tulubul ibada talaban la yadhurru al-ilma. Bas, Imam Malik asema maneno hayo, itafuteni ilmu lakini isidhuru ibada, na itafuteni ibada, ibada isidhuru ilmu. Hichi ni kituo cha ibada kimepatikana, lakini ibada ni ilmu, bila ilmu hakuna ibada. Na kijana wetu, shekhe wetu, imamu wetu Ashraf anakwenda katika nani yale yale tunaokwenda nayo, analea watoto na sisi tumemlea, ndio maana mmempata ni imamu, na yeye ana jukumu la kulea. Nachoomba mimi aachiwe alee. Basi naomba hilo kwa wazee wa Sharif Shamba. Huyu bana huyu ana watoto wake wanne watano, anawalea mwenyewe 6 7, aachiwe awalee, kwa sababu ndiyo nidhamu yetu. Tukimpa mikoba mtu kwamba nenda akafanye kazi, lakini lazima tumshartishe jambo hilo, ulee watu. Kwa hiyo yeye analea watoto. Kwa hiyo kubwa tushirikiane naye aweze kuwalea wale watoto, tusiwabughudhi, tusiwatie dhiki watoto wake anaowalea, ili na yeye azalishe kama yeye alivyozalishwa. Baada ya kusema haya, nimsimamishe shekhe langu, sharifu wangu, baba yangu, mzazi wangu, kipenzi changu, As-Sayyid Ahmad bin Said Alwi bin Ahmad bin Habib Saleh Jamalul Layl, asimame. Yeye ndio mgeni rasmi. Sina makamu ya kumsimamisha, lakini ndio wanasema watu wa Arabu, wa in wajadta almajal faqul, ukipata nafasi sema. Kwa ni nafasi nimeipata na mimi nasema, lakini sina uwezo wala sina makamu ya kumsimamisha, lakini ndio ishaambiwa nimsimamishe. Kwa hiyo Alhabibi, kwa heshima na ihtiram tunakuomba usimame uzungumze na hadhira Alhabib.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Ma'ashira alhadirin, sijui nizungumze nini, wala mimi si mzungumzaji, siku zote nasema hivi.
Kweli
Ha? Kweli?
siku zote wasema hivi, lakini
Wala siyui kuzungumza. Kiswahili cha kwetu Sijui wala siyui kuzungumza, lakini nimekurubishwa na mimi nizungumze, na mimi nitabaruku, na mimi niingie katika fuo la wale walikuwa wamezungumza, na mimi nijipatike asa nipate na bahati zao kwa hao waliozungumza waliotangulia.
Niingie ndani yao insha Allah taala, na nitajaribu kuzungumza bil ikhtisar, na Mwenyezi Mungu aniafikie. Kitu cha kwanza mwenzangu ameniambia ni alama. Amin ya Rabbi. Sijapata cheo kama hiko, wala si changu cheo kama hiko. Al-alama ni mtu mkubwa sana habibi, lakini amin inshallah. Ule bwana mmoja alikwenda kwa bwana mmoja mzee mwanachuoni, akaenda kumwendea mwanachuoni mwenzake, akanambia tizama barua hii nimetewa, ati al-fadil al-adib al-muhtaramu al-ada. Mimi sinayo kabisa hayo, sina kabisa. Mimi naambia sifa sio zangu bwana, sina vitu kama hizi. Akamwambia nena amina, pengine Mungu atatia kabuli utakuwa. Basi na mimi nasema amin, Mwenyezi Mungu anifanye niwe mwanachuoni inshallah. Ni alim, siwezi kusema ni jahili. Nikisema jahili nimesha kumkufuru Mungu. Ni alim, lakini daraja ya alama sijafika. Ni alim. Nikisema maana yake mafhumu al-mukhalafa, alimun jahil. Maashir al-hadirin, alhamdulillah. Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tukawa tuko katika mwezi mtukufu wa Rajab ambao kwamba unajulikana ni katika miongoni mwa miezi mitukufu arbaatun hurum, ni wazi ambao kwa mwezi kama huu ni katika miezi mitukufu ambao kwamba tudhaafu alhasanat, huongezwa zile hasanat na kuteremshwa alatiyat, zipawa kutoka kwa Mwenyezi Mungu au zipoa kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo mpaka ukaitwa Rajab al-Asab kwa be, Rajabul Asab na Rajabul Asammu. Rajabul Asab maana yake ni Rajabu ambao kwamba humiminika, sabba mimbabi sabba, teremka zile rehma za Mwenyezi Mungu, humiminika fayadhani za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Asam ambao kwamba wao hawasikii mabaya ya watu katika mwezi huu, wakisikia mazuri tu kabisa. Kwa hiyo tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuweka mpaka leo tukafika katika mwezi mtukufu kama huu, tukazipata fadhaili zake na rahmati zake ambao kwamba alizotujalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Alhamdulillah.
Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith, ama neema ya Mola wako izungumze na kuishukuru neema alikupa Mwenyezi Mungu. Wangapi ambao kwamba hakuweza kuipata Rajabu, leo umeipata Rajabu wewe, ni kushukuru kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akakujalia mpaka kukupa neema kama hii. Na hakuna neema kubwa kama Mwenyezi Mungu kukupa neema din. Neematani, neema ni mbili, neema dunya wa neema din, neema ya dunia na neema din. Ni ile afya, siha, kadhalika, aha, kakupa mzima, macho yako mazima, kakupa riziki, kakupa afya. Hizi ni neema dunia alikupa. Kama huyu bwana amempa neema dunia, lakini kaitumia katika neema din. Neema din ni ambapo kwamba Mwenyezi Mungu akakujalia wewe ni Muslim, ukasilimu. Neema ya kwanza. Neema ya pili akakupa taufik ala taatihi. Kuna neematul umumi, ni hiyo Mungu akakujalia neematul Islam kwa sote, lakini kuna neematu tawfiki sasa ya taa. Kam ni wangapi minal muslimin ni Waislamu, lakini hakuwafikiwa na taa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na ibada ya Mwenyezi Mungu na matendo alio. Hii ni neematul khusus aliyokupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, baada ya kukupa neematul umum ambayo kama ni Uislamu, kisha akakupa tawfik ala taati Allah, tawfik ya kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuko katika kituo kitukufu, nayo ni baitun min buyutillah, ni katika miongoni mwa nyumba za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Majumba yake Mwenyezi Mungu katika ardhi, masajid ni misikiti. Hizi ndio baiti, nyumba za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama sisi tuna nyumba zetu zile, basi Mwenyezi Mungu nyumba zake ni hizi. Ni maana kwamba kama ni japo kwako wewe kukuzuru, na ukija msikitini ni maana wewe umekuja kumzuru Allah. Ukatukua hatua zako kutoka nyumbani kwako ukaja mpaka msikitini katika nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni maana kwamba wewe umekuja kumzuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika hadithi al-Qudsi, mafahamu Mafahamu ni kwamba wewe umetoka kuja kumzuru Allah. Wa haqqul mazur an yukrima zairahu, na haki ya mwenye kuzuriwa ni kumtukuza ule aliyekuja kumzuru. Hapa sisi tuko katika ikram ya karam ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa ushahidi wa hadithi kama hii ambayo kwamba iliyoko katika hadithi iliyoko katika nini, ni hadithi al-Qudsi, kwamba sisi hapa tuko katika takrimu, tunapewa juice, tunapewa faluda, tunapewa ala dhalika soda tunapewa, lakini hizo soda ni soda maanawia, sio soda hasia. Kama mimi nikija kwako kukuzuru habibi Saleh, lazima utakwenda mbio bana, soda soda tende nini, sababu nimekuja kukuzuru na wewe ni haki unipe mimi takrima. Na ndio maana na sisi sasa tukitoka nyumbani kwetu tukija hapa, ni maana tumekuja kumzuru, na haki ya kuzuriwa ni kumkirimu walo mzuru. Kwa hivyo juisi za maanawia tunazo, mafahama. Inshallah Mwenyezi Mungu atupe. Na masjidi ndiyo kituo, kama tuambia Saleh, ndiyo kituo cha kwanza alokijenga Mtume Muhammad, kituo kikubwa ambapo kwamba kinakusanya watu, na ndio maana akajenga ili wa watu wakusanyike katika hali ambayo kwamba ya kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu ndio kwa wahi akampaka ili aweze kujenga, ili aweze kukusanyisha watu, na hakuna kitu kama aljamaa, ijtimaa. Hiki ni lengo la kwanza, ni lengo kuwakusanya watu kama hivi mwana tumekusanyika nao, tunapeana rai, tunapeana fikra, tunalingania. Hizi ni kitu cha kwanza, ijtimaa. Aljamaatu rahma wal furqatu adhab. Jamaa, ijtimaa, kitu cha kwanza. Cha pili ni taaluf, taaruf. Cha pili ni taaruf misikiti. Baada ya ijtimai ni kujuana. Zituo kama hizi, zituo za madrasa, zituo za misikiti, hizi ni zetu za kwamba za taaruf. Kama mimi Saleh alikuwa simjui, lakini kwanza kumjua ni Tanga, tulipo kwamba ijtimaa. Umeona ijtimaa ni aljamaatu rahma, nikaweza kumjua huyu bwana na huyu bwana, na leo nimemjua huyu bwana, kumbe huyu bwana ni wa kwetu. Mafahamu, anatoka Amu, asili yake sio asili, Siu, toka Siu. Mafahamu, kumbe ni wangu haswa, ndugu yangu haswa huyu bwana. Asante, shukrani. Waona kazi ijtimai hiyo, na ndio lengo la msikiti aljamaa. Kwanza nini? Taaruf, kujuana, kisha taaluf, kuzoeana. Na baada ya kujuana tukazoeana, tukafahamiana, kisha inakuja nini? Atahabub, kupendana. Allahu akbar. Taaruf, taaluf, tahabub. Tukapendana, tukajuana, tukazoeana. Ndio maana Mtume Muhammad alayhi wasallam akakusanyikana na maswahaba zake msikitini, wakiangalia angalia huko, fulani uko wapi? Mbona sijamuona? Ona taalufu ile, taarufu na tahabu mingia kwa kule taalufu kuzoeana, na kule taarufu kujuana, na kule kujitimai. Akimwangalia mtu, fulani uko wapi? Ah, fulani. Basi akiambiwa amesafiri humwombea Mungu, akiambia ni mgonjwa henda akamwangalia Mtume Muhammad. Haya ni malengo ambayo kwamba ndio ijtimaa. Kisha tunapata nini? Alwuhda, umoja. Kama hivi umoja wa mtaa, unaona kama hivi ni wamoja katika mtaa, tunashikamana katika mtaa, ndio muhimu sana, na ndio kituo ambacho kwamba kilo muhimu ndani ya Uislamu. Na kazi ya kituo kama hiki ni kile alokifanya Mtume Muhammad, namna aliweza kuwakusanya masahaba wakiagana, wakifanya ushawara, mushawara, ihtida, kuongoza, mafahamu, kuelekeza, mpaka kukatoka ndani ya msikiti alquwat wa majeshi, Mfahamu, makamanda wa jeshi ndani ya msikiti wa Mtume Muhammad. Ndani ya msikiti wa Muhammad wakatoka al-Qurra. Walidi atatuambia sababu yeye ni hafidh. Mfahamu? Katoka si Qurra, atatuambia Qurra nani nani Walidi. Al-Qurra ndani ya msikiti wakatoka al-Qurra, wasomaji Qur'ani ndani ya msikiti. Wakatoka al-ulama ndani ya msikiti wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ndani ya msikiti. Wakatoka watu wa siasa ndani ya msikiti wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hii yote ilikuwa ni taamiri, kuiamirisha watu, kuwapa raha watu taamiri ya Uislamu na dini. Na ndio maana kitu kama hiki, inma ya'muru masajid Allah man amana billah. Mwenye kuamirisha msikiti si yoyote habibi. Ni yule aliyokuwa iweka dunia kaiweka na akhira. Kitanga hiki dunia, kitanga hiki akaweka akhira. La khaira liman taraka dunyahu li akhiratihi wala li akhiratihi li dunyahu. Khudh min hadha wa hadha. Huko huko na huko. Nenda mbio huko, lakini nasibaka, usisahau nasibaka min dunya, walakin hammuka fil akhirah, hammuka ila al akhirah. Kama huyu mama na hawa, Mwenyezi Mungu awajaze kheri. Tuwashukuru, mfahamu hali zenu kwa nyinyi mkakaa ile jihadu fi sabilillah. Jihadi si kupigana vita tu, jihadi ni anwai mukhtalifa. Jihadi si kupiga mapanga ndio asili, lakini jihadi ni anwai mukhtalifa, aina mbalimbali. Jihadu fi sabilillah, man jahada fina lanahdiyannahum subulana inna Allaha la ma'al muhsinin. Kujenga marakizi hii ni jihadi, kusimamia walimu ni jihadi, kusimamia madarisi ni jihadi, kujenga misikiti ni jihadi. Inma ya'muru masajid Allah man amana billah, si yoyote bana, iman. Mwenyezi Mungu awajazi khairi na nyinyi. Hatuwezi kumshukuru Mungu mpaka tuwashukuru wale waliotendea neema. Na ndio alitufundisha Mtume Muhammad, man lam yashkuri nasa la asiwashukuru watu basi amshukuru Mungu. Ni lazima tuwashukuru, wajibu kuwashukuru, hakuna ile sio ihsani, ni wajibu tuwashukuru kwa kazi mlizoifanya, na ndio namna alitufundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Man ata ilaykum ma'rufa fakafiruhu fa lam tajidu ma tukafiru fadu. Sisi tunawaambia Mungu hatuna cha kuwalipa. Tunaombea Mungu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awazidishie, nawe mama yetu huyu Mwenyezi Mungu naye pia amzidishie, ampe siha, ampe umri mrefu, amjalie, ampe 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 ampe, na atoe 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 atoe, ampe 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 ampe, na atoe atoe atoe. Na nyinyi wasimamizi, Mwenyezi Mungu na nyinyi insha Allah Taala, kwa mambo haya ambayo kwamba mkipata mnatekeleza hakika yake, wallahi Mungu atawalipa, kwa sababu jukumu hili na nyinyi sababu. Waja'alna likulli shay'in sababa. Na nyinyi ni sababu mmeingia, kwa hivyo mumo ndani. Wafahamu katika jihadi kama hii, sababu mnapata lakini mnatekeleza kwa namna ya kwamba atakavyo yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ashrafu kwa ulimi wa ashrafu, mimi nawashukuru sana. Mwafahamu kwa sababu huyu ni mjukuu wangu kwa kielimu. Mwafahamu mjukuu huyu ni mwanafunzi amesoma. Amesoma wapi? Amesoma wapi? Tanga, kisha akaja na kwangu tukamalizana. Kwa hivyo huyu katika elimu ni mjukuu wangu, namuita mjukuu kielimu. Mafahamu Mimi kazi yangu sitoi mawaidha, ndio hiyo. Mimi kazi yangu huunda. Mafahamu Mimi kazi yangu naunda. Alhamdulillah, namshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo hatuna la kuwalipa ila ni Mwenyezi Mungu atawalipa. Narudia kwa Ashrafu, ndiyo rais, ndiyo imamu nafikiri. Rais ni yule mwenyekiti na ndio imamu. Kitu mmepewa hiki. Ukiona kizuri, kitamu, chenye kupendeza, chenye kuvutia. Mfano mimi nimekuja mara kwanza hapa mwaka jana ilikuwa hakuna hivi. Sio hata palasta ilikuwa hakuna kwingine. Umefahamu, nikuja mimi hapa. Tukaja tukaomba Mungu, tukapiga dua na bwana. Lilitokea jambo hapa, basi nilipokuja hapa kaniita na mimi nikaja nikaingia hapa, alikuwa sivyo hivi. Dua imekubaliwa. Tukaomba dua, inshallah Mwenyezi Mungu ajalie msikiti huu utimana kwa shirafu. Sasa yulenu msikiti ta'mir masjid, mafahamu kama ilivyo huu an-nadhafa, ta'mir bil ma'na wa ta'wirihi bil haqiqa.
Tawiri bil maanawi kama hivyo, au tamiri bil hisi kama hivyo, uwe tahara, uwe safu, uwe nini, mfahamu msikiti ukija tukaangalia tuone ule ule kali mzuri zaidi shekh. Kisha tamiri bil ibada wa tamiri bil dirasa, zote hizo jukumu kwako sasa. Ibada wa dirasa, sababu wameshatoa mikono yao, wameshawakabidhi nyinyi, mtajiona na Allah subhanahu wa ta'ala. Kazi yao wameshaifanya wao, mafahamu. Na kazi ya msikiti ni kama nilikueleza, Mtume alitoa watu wanazuoni, katoa watu makorai, katoa watu siasa, katoa watu majenerali katika zita, katoa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na wewe toa inshallah, Mungu unao ni hawa, nafikiri ni hawa, Hawa ndio Habib, hawa ndio wanafunzi wake asharafa. Mashallah, Mungu amzidishie. Ndio hao, muombeni Mungu aweze kuendelea, atoe matunda kama alisema shekhe lake kwamba wametoa matunda na yeye Mwenyezi Mungu ampe kubwa. Tumuombe Mungu zaidi aweze na kuwa na nguvu, ataamiri kama hapa, atusomeshee madarisi, kisha atusomeshee na kina Bayati, kina Nahawandi, kina Hijazi, sijui kina Sabah, sijui kuna nini, atuendelee huko inshallah taala. Kwa haya machache Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Na washukuruni nyote inshallah.
Nakupokea sasa. Tunashukuru As-Sayyid Sharif Ahmad Al-Muhajir
Naam. Muhajir.
Al-Badawi kwa maneno ya dhahabu uliyozungumza. Mwenyezi Mungu akujaze kila la kheri na akuepushie kila la shari. Hapa nadhani tuko mwishoni mwishoni, kulikuwa kuna mambo mengi ya kufanya, lakini kwa sababu ya muda tunao tunabana. Kuna wasomaji wa Qur'ani wengi, kuna watoaji mawaidha wengi. Sasa kwa sababu ya muda pia wazee wetu hawa pia tukiwaweka sana inakuwa jambo halijakaa sawa sawa. Nafikiri sasa jana pia alinipigia simu, kuna mahala akitoka hapa atatakiwa aelekee, kwa hivyo tusitahirishe sana muda. Lakini pia Sheikh Saleh nikwambie tu kwamba pamoja na Sheikh Zaki pale, pamoja na kwamba yale aliyozungumza Sheikh Saleh, nafikiri alizungumza katoa ile uchungu aliokuwa ameusikia, na ndo binadamu, na ndo binadamu kwamba binadamu hajakamilika, na ukifanya
Kana pinarudia, si mzungumzaji, namrudia tena, nawarudia hawa Firdaus, nawarudia mimi kwa ombi, mimi nawarudia kwa ombi langu kwamba nawaomba kiwa Mungu amewapa nafasi tena, mtumalizieni madrasa. Tunawaomba hayo yalipita wa majara, basi tuyasamehe, tuyape afwa, tuyasamehe. Nawaomba kama mkubwa wenu mzee, mfahamu, tumalizie madrasa, tumalizie madrasa, tumalizie na vyoo vile inshallah.
Tumelikubali, tumelikubali. Naam. Inshallah. Naam.
Tunawaomba, nafikiri nimekubalika.
Inshallah. Limekubalika, limekubalika.
Asante.
Inshallah.
Naam,
Naam, mashallah, mashallah. Linajibiwa hapa hapa hivi.
Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kama kijana wetu mwanzo alivyosema, samahani sijahifadhi jina lako, nafikiri Farid, yule kijana aliomba madrasa na nini.
Ah. Ndio.
Inshallah kwa kudra zake subhanahu wa ta'ala hakuna linaloshindikana. Anta turid ana urid wallahu yaf'al ma yurid. Allah subhanahu wa ta'ala atatuwezesha kwa dua zenu, inshallah tutafanikiwa.
amin.
Wabillahi tawfiki, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Takbir. Asante, shukran, shukran Saleh.
Basi mashallah, mashallah. Allahu akbar. Sharifu.
Shukran.
Mashallah, Mwenyezi Mungu ajalie dua ambazo zimeombwa. Sharifu mara ya kwanza ametuambia hapa, aliomba dua ya kuombea msikiti wa mwanzo uondoke uje mwingine. Umekuja au kuja? Naam, umekuja huu. Alhamdulillah. Na sasa hivi Sharifu kwa taadhima na heshima kubwa amenyanyuka kuomba lile ambalo lilikataliwa, na mashaallah mzee hapa hapa amenyanyuka amesema hilo inshallah litawezekana. Kwa hiyo bado tuko na nyinyi. Tumemaliza kukamilisha ujenzi wa msikiti, mashaallah. Sasa tutakuja tena kukamilisha ujenzi wa madrasa. Semeni alhamdulillah, takbir, alhamdulillah. Huyu ndio Mwenyezi Mungu jinsi anavyofanya mambo yake. Kwa hiyo inshallah tutakutana tena kwa mara nyingine Na tutamuomba mzee wetu aje awe tena mgeni rasmi katika ufunguzi wa jengo hilo la madrasa insha Allah. Lakini na mimi na mambo yangu mengi Sharif, naomba uniombee dua insha Allah. Maana naona kila unaloliomba linatatuka hapo hapo. Basi kwa muda huu tutamuomba kijana mmoja hapa, shekhe wetu vile vile kutoka katika kikundi ama taasisi ya Faidika na Mawaidha maarufu sana, wengi mnamuona kwenye mitandao, kama mashekhe walivyozungumza kwamba anayetufanyia jema tumlipe, na kama hakuna cha kumlipa basi tumuombe dua. Basi tumemuomba yeye atufanyie dua maalum kwa ajili ya mama yetu huyu ambaye ametufanyia jambo.